Tulipata kuombwa na makundi mbalimbali hapa wilayani wakati wa kutekeleza kazi zetu, wakati tumekuwa tukifanya hivi. Kila tunapopiga hatua, kila mara huwa tunafanya vitu mbalimbali. Safari hii nilikuwa na photocopy machines kwa ajili ya shule zetu za sekondari na msingi, wakiwa wanahitaji kuburuzia mitihani kwa ajili ya watoto wetu. Lakini vile vile viongozi wa dini waliomba vyombo vya usafiri, leo tumewakamilishia wote. Na tumekuwa tukimuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya jambo la nishati safi. Tumetoa mitungi mingi na majiko mengi ya gesi. Sasa kutoa kwetu mitungi mingi ya gesi hapa wilayani kwa makundi mbalimbali, safari hii ilikuwa ni zamu ya wahudumu wa afya kwenye zahanati na vituo vyetu 58 wilaya nzima. Kwa hiyo tumewagawia ili kusudi wataalamu wetu wapate utulivu. Kutaka kuchemsha chai, wanachemsha chai pale pale mashuleni. Lakini vile vile tulikuwa na zoezi kubwa sana ambalo hili zoezi liliombwa na mabaraza ya wazee wilayani hapa, kwamba wao walinitaka mimi kijana wao juu ya kuwapatia bima za afya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, leo zoezi la bima ya afya kwa wazee tumelikamilisha, wao wenyewe na familia zao. Kwa hivyo yote hii ni katika ile ile falsafa ya kazi na utu, tunasonga mbele. Ambayo tumeipata kwa kuanzia ni wazee 710 ikiwa ni pamoja na familia zao. Ina maana kwamba wanufaika ni 710 mara 4. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu hapo, inaweza kupata kama kati ya 2800 na takriban na 40 hivi wamepata faida ya jambo hilo. Na hili ni jambo endelevu, kadri tunavyopata uwezo na kadri tunavyopata maombi, na sisi tunaendelea nalo.
Lakini pia hakukuwa na daraja ambalo sasa hivi limebomoka ambalo tunaliona sasa hivi. Mzazi alikuwa ni mwalimu, mtoto akirudi madrasa atasikilizwa, leo amesoma kitu gani. Mwalimu alikuwa mzazi, yale ambayo hayaendi vizuri nyumbani mtoto atakwenda kumwelezea mwalimu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini hatukuona kesi zikifika mahakamani baina ya wanafamilia, hayo mambo hatukuyazoea. Hatukuona kesi za ulawiti, hatukuona watoto wetu wakibakwa, kwa sababu viongozi wa dini mlisimama imara. Hasisemi kwamba sasa hivi viongozi wa dini hamjasimama imara, lakini natambua kumekuwa na changamoto. Sasa hivi unaweza ukaona kwamba yule mwanafunzi ni mtoto wako, ukataka kumchukulia hatua, wazazi wakaja juu. Unatamani kuchukua hatua wewe kama mzazi na mlezi, tayari jamii imeshaona kwamba unakiuka haki za maadili, haki za watoto. Jamani, hakuna haki inayomruhusu mtoto kutovukwa na adabu na wewe ukiwa unamwangalia, hakuna.
Natoa pongezi kwa kijana kupata nafasi ya kutupatia mambo ya bima. Kwa muda mrefu tulikuwa tunasota tunauma bila kwenda mahali kila kutibiwa. Kabla hili huko nyuma kulikuwa hali ngumu sana kwa wazee. Hali wazee ilikuwa ni ngumu. Sasa hatujajua kwamba hili litakuwa limefanikisha vizuri, ndio pongezi itazidi kumiminika kupitia kwenye huduma za afya zenyewe. Maana kupata kadi, kazi ni kule kwenye huduma. Naweza nikazungushwa vile vile pamoja na kadi imetolewa. Tunapokea kwa shangwe, lakini kwenye huduma ndio kwenye pongezi.
Huu ambao tumeupata sisi tuliuomba kwa sababu maalum au kwa lengo maalum. Kwa hiyo lengo letu ilikuwa ni kutufikisha sehemu ambazo hatuwezi tukafika, ili kuweza kufanya kazi kama viongozi wa dini, kujua mambo ya kitaaluma kupitia mashule, shuleni, kupitia madrasa, kupitia misikiti mbalimbali. Unajua kuna kwa historia ya wilaya Mkuranga kwamba kuna sehemu hazifikiki kirahisi, kwa sababu hata gari saa nyingine zinakuwa hazifiki. Msaada huu kutumia kwetu tutautumia kimaendeleo zaidi, na kubwa zaidi kumshukuru tu mheshimiwa ambaye Amebeba jukumu hili zito pamoja na majukumu mengi ambayo yanayomkabili, lakini aliweza kuliangalia baraza. Kwa hiyo pongezi kwake, na kubwa zaidi tutamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie, ili mradi tu tuweze kusukuma mbele baraza na nchi yetu kwa jumla. Baraza la Waislamu Tanzania limewekwa kicha Mungu zaidi. Ni baraza ambalo mara nyingi huwa unajitolea. Kwa hiyo kama sisi mashehe saa nyingine unajitolea tu kwamba unafika hapa unamwomba huyu, unamwomba yule, unafanya hivi ili mradi tu tunafikia, lakini hatufikii asilimia hata 50. Lakini kwa sasa tunaamini tutafanya 100% kwa sababu tunao viongozi mahiri ambao wana uthubutu wa kuweza kukabiliana na majukumu yao.
Pekee nami nimenufaika katika ugawaji huu wa vyombo vya usafiri ambao Mheshimiwa Mbunge Mheshimiwa Abdallah Ulega amefanikisha zoezi hili. Lakini pia tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni jambo la baraka na limekuja kwa wakati, litaweza kutusaidia katika kuifanya kazi ya Mungu kwa ufanisi. Katika wilaya yetu ya Mkuranga maeneo mengine yalikuwa ni magumu kufikika, lakini kupitia vyombo hivi usafiri ambavyo Mheshimiwa mbunge ametoa kitanisaidia, lakini kitatusaidia pia watumishi wa Mungu, kwa sababu umefanya hivyo kwa wengi. Kitatusaidia kwenda kuihubiri Injili na kuhubiri amani kwa wilaya yetu ya Mkuranga, lakini na kwa taifa letu la Tanzania.